Lengo kubwa la tamko hili kwanza ni sisi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza majukumu yetu na wajibu wetu kikatiba, kuikosoa kwa malengo mazuri, kuishauri na kuisaidia serikali yetu iliyopo madarakani kwa ridhaa yetu wenyewe pale tunapoona kuna mambo hayaendi kwa namna mojawapo, hayaendi sawa kwa namna moja au nyingine. Asasi za kiraia mara zote tumekuwa ni wadau wazuri wa maendeleo tusiofungamana na upande wowote wa itikadi yoyote ya kisiasa wala ya kidini. Tumekuwa tukisaidia serikali kutoa ajira nchini, kutoa huduma za jamii vijijini, kutoa msaada wa kisheria, kutoa elimu ya uraia, kulinda katiba, haki za binadamu pamoja na mambo mengine mengi. Hivyo basi tunatanguliza kusema chochote tutakachosema katika tamko hili kimelenga katika kujenga taifa letu kwa kulinda upendo, mshikamano, haki, usawa na amani ya nchi.
Mikutano ya ndani ya vyama vya upinzani imekuwa ikivamiwa na kuzuiliwa kufanyika. Kwa mfano, ni juzi tu tumeona namna ambayo polisi walivamia na kuzuia mkutano wa ndani wa wanachama wa ACT Wazalendo bila kujali ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano. Viongozi wa vyama vya siasa kuzuiwa kufanya mikutano ya kisiasa na wabunge na madiwani kuzuiwa kufanya mikutano ya kisiasa hasa ile ya hadhara katika maeneo yaliyo ya nje ya majimbo yao. Wabunge kadhaa wanachama wa upinzani waliokuwa wakifanya mikutano kukamatwa na wengine kufunguliwa mashtaka. Kuongeza kwa hali ya kukamata kamata ya viongozi na wafuasi wa vyama vya upinzani nchini, wakati mwingine bila sababu za msingi, ni jambo hatari kwa mustakabali wa taifa. Vyombo vya usalama hasa jeshi la polisi vilivyopaswa kuwa sehemu ya ulinzi na usimamizi wa usalama wakati wa shughuli za kisiasa nchini vimeonekana kuwa ni sehemu ya kukandamiza siasa za vyama vingi nchini na kuonekana mara nyingi wakiingilia shughuli za wapinzani nchini. Viongozi wa dini, Bunge la Tanzania, AZAKI, Baraza la Vyama vya Siasa nchini, wanazuoni, Kituo cha Demokrasia nchini kuendelea kufumbia macho mwenendo wa demokrasia nchini ni tishio jingine kwa amani na umoja wa kitaifa. Maandamano ya amani kuzuiliwa kwa watu wengine kutoka katika milengo yao ya kisiasa au jamii, huku wengine wakionekana wazi kufanya mikutano na maandamano. Hali hii inawagawa Tanzania na kuwafanya wengine wenye haki zaidi kuliko wengine. Hofu yetu ni kwamba hali hii ikiendelea, tutalijenga taifa lenye kundi kubwa la watu wanaohisi wanatengwa na kubaguliwa katika taifa lao.
Msajili wa vyama vya siasa aache kuvitisha na kuingilia migogoro ya ndani ya vyama vya siasa na badala yake aongozwe zaidi na hekima katika kusimamia misingi ya demokrasia na haki za wananchi wote kujiunga katika vyama wanavyovitaka bila kuwekewa vikwazo visivyotambulika na sheria za nchi yetu. Viongozi waheshimu sheria za ndani, sheria za nchi na katiba kwa kuacha kuzuia mikutano ya siasa ya ndani na nje. Vyombo vya usalama vihakikishe mikutano ya ndani na nje ya vyama vya siasa vinalindwa badala ya kupigwa marufuku au kuvurugwa. Serikali ihakikishe uhuru wa kujumuika, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kufanya maandamano ya amani, unaheshimiwa na kulindwa na vyombo vya usalama kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Tunatoa wito pia kwa serikali kuheshimu sheria za nchi na mikataba ya kikanda na kimataifa ambazo zimeridhia kuifuata na kutii ili kujiepusha na uvunjifu usiokuwa wa lazima unaoweza kutuingiza kwenye migogoro ya kidiplomasia na jumuiya za kimataifa. Tunawasihi wanasiasa walioko madarakani na vyama vya siasa vya upinzani waendeshe siasa kwa kuzingatia sheria za nchi na wahakikishe shughuli zao za kisiasa haziwi sehemu ya kuligawa taifa kisiasa, kidini ama kikanda ili kuendeleza amani na umoja wa kitaifa. Tunawashauri Watanzania wote wakiwemo viongozi wa dini, wanahabari, wanazuoni na makundi mengine yote tujitokeze mara kwa mara kukosoa na kushauri serikali pamoja na wanasiasa wa taifa hili pale tunapoona kuwa kuna viashiria vya kupoteza amani yetu.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.